Miguuni pako sisi tu chafu, tumechafuka kwa dhambi, kwa mawazo, maneno na matendo yetu. Kwanza tunaomba tusamehe kwa yale yote ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunakusihi Baba, jioni ya leo tunakuomba Bwana uwe pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Huduma hii ambayo inaenda kufanyika, tunaomba uwepo wako utawale. Roho wako mwema awepo mahali hapa, ili neno lako ambalo tulipata jioni ya leo litujenge, lituumbe upya, litutengeneze tuweze kufaa kujiandaa kwa ajili ya ujio wako Yesu unapokuja mara ya pili. Tunamwombea mtumishi wako atakayesimama. Baba, mpatie maneno yako matakatifu, mtumie kama chombo chako, yote yatokayo kwako yakapitie kwake. Na naomba Baba, kwa ajili ya uwepo wako, adui asipate nafasi ya kufanya madhara aina yote Bwana. Katika huduma hii, ondoa kila hila inaweza kujitokeza kwa wote tulio kwenye mkutano huu kwa njia ya usingizi au kuingizwa mawazo yasiyofaa yatakatuepusha, yatakatupeleka mbele mbali na uwepo wako. Ninaomba neema yako endelee kutenda makuu, nikiomba kwa ajili ya watoto, endelea kuwalinda salama katika mazingira haya, kusiwe na shida itakayoinuka hata kuleta athari katika ibada ya leo, jioni ya leo. Ninaomba kwa jina la Yesu, amen.
Semaje kwa ajili ya waimbaji? Amina. Hebu waimbaji nyinyi mnyamaze. Mkutano tunasemaje kwa ajili ya waimbaji? Afadhali. Asante sana. Pia tunasemaje kwa ajili ya fundi mitambo? Asante sana fundi mitambo, Mungu akubariki. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jinsi tunavyoendelea na kambi letu. Leo ni Jumatano. Kambi letu inaendelea vyema. Hebu niulize, kuna wageni mliotembelea leo jioni mko pamoja nasi? Hebu tupungie mikono wageni mlio pamoja nasi. Wow. Mungu awabariki. Wow. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Jamani, mlio karibu nao si muwakaribishe kwa mkono. Wakaribishe kwa mkono. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Hivi hawa zile zawadi zetu wameshapata kweli? Mwinjilisti yuko likizo? Na hapo tembea kuwapelekea zawadi hizo. Wow, Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana pianist. Mungu akubariki sana. Kuna mgeni mwingine anyoshe mkono ambaye hajapata zawadi yetu?
Furaha leo mbinguni itakuwaje?
Amina. Tunasemaje kwa ajili ya wageni? Oh, unasemaje kwa ajili ya pianisti? Mimi kule mtaani nilikuwa nawaita wapiga kinanda ni wasaidizi wa mchungaji. Yaani mchungaji ukizungumza kaneno wao wanaitikia. Hiyo ndio kazi ya mpiga kinanda. Yaani mpiga kinanda, yes. Yaani mpiga kinanda haupaswi kukaa tu kwenye kinanda na kutulia. Ukiona pastor anameza meza mate kidogo, oh, unabonyeza. Ndio maana ya wasaidizi wa mchungaji. Si unaona jinsi inavyokaa vizuri? Safi kabisa. Sasa wageni wetu mliotufikia na wenyeji mlioko mahali hapa, karibuni katika ibada ya jioni ya leo. Leo tuna mada ya pekee inayosema ijue nguvu iliyo upande wako. Ijue nguvu iliyo upande wako. Mungu alipomuumba mwanadamu, ni ukweli usiopingika kwamba katika viumbe vyote alivyoviumba Mungu, marafiki mnaonisikiliza, ni mwanadamu pekee ambaye aliumbwa na nguvu ya pekee ambayo mnyama yeyote hana. Unajua kwa nini? Ngoja nikupe story kidogo ya uumbaji. Mungu alipoumba wanyama wote unaowaona, wakubwa kwa wadogo, wadudu wote, ndege wote, mimea yote, alitamka. Jamani, alifanyaje? Ilipofika siku ya sita anapomuumba mwanadamu, Biblia na maandiko matakatifu, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vinasema alishuka yeye mwenyewe akagusa udongo, akafinyanga, akatengeneza mwanadamu. Nataka nikwambie sayansi iliyopo katika hicho. Unajua kwa nini aligusa udongo? Kuna kitu sisi wa Tanzania tunaweza kukielewa vizuri. Leo kuna kitu kinaitwa fingerprint. Jamani, wanaokielewa nipungie mkono. Sasa tuwasiliane. Fingerprint ni ushahidi ya kwamba wewe ndiye mhusika. Ndio maana leo ukitaka kusajili line ni fingerprint, ukitaka kufanya nini ni fingerprint. Fingerprint ndicho kitu pekee kinachoonyesha kwamba mhusika ni nani. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu alimgusa, na alipomgusa aliacha alama za vidole kwa mwanadamu. Mwambie jirani yako, una alama za vidole za Mungu. Unajua zile zilimaanisha nini? Shetani anazielewa vizuri, Ibilisi na nguvu zake anazielewa vizuri. Hakuna kitu chenye fingerprint ya Mungu ambacho shetani anaweza kukisogelea na kukichezea ovyo ovyo. Hakuna kitu hicho duniani. Na mimi nawatia moyo hata wale ambao mna imani ya kuogopa wachawi, hakuna mchawi anayeweza kuchezea mwanadamu aliye na fingerprint ya Mungu. Halafu nikwambie jambo jingine, kila mwanadamu duniani awe anasali awe Tulia kidogo ili unielewe. Unasema pastor, unamaanisha nini? Yaani hata walevi wana fingerprint ya Mungu? Ndio. Wewe unadhani ni nani anayewaongoza walevi wanapotoka kunywa pombe na akili imechanganyikiwa, lakini hawajawahi kuanguka kwenye mashimo, wanatembea. Mungu anasema wewe ni kifaa changu, pita hapa, pita hapa. Anayumba lakini haanguki, pita hapa. Anasema kuna siku utaingia mbinguni, anakupitisha kwa usalama. Ndio maana ngoja niwaambie, ikisa wanapenda kukitoa. Kuna siku nilikuwa nahubiri kama hivi ninavyohubiri kwenye mkutano wa Injili, nikawa nachangisha pesa watu wajitoe kwa ajili ya kujenga kanisa. Baadaye watu wakawa wanaleta, huyu mwenye ng'ombe, huyu mwenye kuku. Tulikuwa karibu na vilabu vya pombe. Mlevi mmoja akachomoka naye akaleta sadaka yake. Unajua ilikuwa sadaka gani? Akaja na konyagi, chupa ya konyagi mkononi, anayumba, akaiweka mbele nilipokuwa nahubiri, asema mtumishi, sadaka yangu. Huko anayumba, sadaka yangu. Mzee wa kanisa mmoja mwenye roho wa Mungu akamfuata mlevi, akasema unatoa sadaka gani hiyo? Akampa kichapo. Ndipo nikaelewa pombe huwa zinaisha, kumbe wanapolewa walevi huwa kuna chumba wanatunza akili za ziada. Zikaisha pombe zote. Yule mlevi akakaa kwenye kiti kama hapo, akatulia. Akatulia kabisa. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Nilipomaliza kuhubiri nikasema wangapi wanajitoa kumpokea Yesu Kristo? Ilikuwa mwaka 2012. Yule mlevi alikuwa miongoni mwao. Lakini anapojitoa kuja akasema, mtumishi, kabla hujatuombea naomba maiki. Nikampa maiki. Akasema, sikilizeni ndugu zangu, mimi nimeamua kumfuata Mwenyezi Mungu na ulevi nimeacha, lakini habari ni hii, huyu mchungaji aliyenipiga kule, wazee wa kanisa mnajulikana kama wachungaji, huyu mchungaji aliyenipiga kofi, kuna siku na mimi nitampiga akiwa amelewa na mimi nikiwa mchungaji. Hawa walevi msiwaone kwamba wanaga akili. Huko duniani Mungu ana watu wengi sana. Yule mlevi akasema, alafu akarudi akakaa huku analia mwanamume mzima. Watu walicheka. Siku zikaenda. 2013, 14 nikatoka. 2018 nikarudi lile eneo likizo sasa kule nyumbani kwetu. Nikakuta mzee wa kanisa aliyempiga kofi mlevi hasali tena, ana wanawake watatu, na yule mlevi ni shemasi mkuu wa kanisa. Sasa nikamwambia rafiki, vipi? Anasema, pastor, Mungu anisamehe kile nilichokitamka, amsaidie huyu mchungaji wangu. Sasa ndiye anayemtia moyo kumrudisha. Niwaambie kitu, wasaidieni wanaotangatanga kule nje, Bwana ana haja nao. Ndio maana ninakwambia kwamba kila mwanadamu duniani aliyeumbwa na Mungu ana fingerprint ya Mungu. Asikubabaishe mtu na kukwambia nitakuua, nitakufanya nini. Hakuna anayekufa kama Bwana hajaamua huyo mtu afe. Hakuna. Lakini eti kuna watu leo mnasali kila siku, mko msikitini alfajiri, kila siku mnaswali, mnaswali, lakini ikifika habari ya uchawi mnaogopa kana kwamba hamuelewi Mungu mnayemwabudu. Watu mko makanisani kama mlivyokaa hivi. Mtu anakuambia mchungaji, kuna wachawi wanapambana nyumbani kwangu. Unaogopa mchawi? Mimi mtaa wangu wa kwanza nilikoanzia kazi walinikaribisha. Nimeingia tu hivi miezi kadhaa, asubuhi mnaamka tena kabla ya hiyo miezi, siku hiyo hiyo nimeingia usiku, wote wametawanyika walionikaribisha. Akaingia jamaa akasema, mchungaji, nakupa mwezi mmoja, ukidumu kuishi hapa mwezi mmoja haujafa au hujafiwa na mtu, tutajua wewe ni mchungaji. Kaambia sawa. Miezi miwili baadaye, alfajiri tumemaliza maombi na familia, ninatoka nje nikafanye mazoezi, nakuta mbele ya mlango kuna madawa yamemwagwa, yamemwagwa, halafu katikati ya madawa kuna kifurushi kimefungashwa, nikikiangalia kina pesa, noti za 10,000 10,000. Nikasema we hela. Kama kuna watu nawaombea mpaka leo ni wachawi wa design hii, uchawi wa pesa. Nikamwambia mke wangu njoo uone. Shetani anajaribu, moyo wangu katikisika. Nikamwambia mke wangu njoo uangalie dawa. Akawa hizi ni pesa mume wangu, we kuna dawa. Akaniambia lakini tumemaliza kuomba, utupe leo riziki yetu. Sasa Bwana ameleta, chukua. Nikachukua. Nilikuwa ninachunga hapa sehemu inaitwa Nyororo, nikachukua, nikapanda gari, nikaenda Mafinga, nikahemea matunda. Siku tulikula vizuri, usiku tukamwambia Bwana walete tena. Ninasikitika hawajarudi tena. Hicho ndicho nachosikitika. Ukiwa na fingerprint za Mungu hakuna haja ya kuogopa kitu chochote.
Na kwa sababu hiyo Biblia inasema akashuka akaufinyanga udongo, akagusa, akaacha alama zake. Popote utakapotembea rafiki, hata kama utamdhalilisha Mungu, niongee na wale ambao ni walevi, mnakunywa pombe, unapolewa, unajisahau, akili inatoka, unaachia nguo zinashuka, unatembea uchi, haujitambui wewe ni nani. Unadhalilisha alama za vidole za Mwenyezi Mungu aliyekuwekea juu yako. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ambao umefungwa katika dimbwi la zinaa, elewa kwamba unapozini Bwana analia, anasema huyu ana alama za vidole za kwangu. Lakini unavua nguo ovyo ovyo. Tunduru wanaujua mwili wako, Masausi wanajua mwili wako, Mbeya wanajua mwili wako, kila kona umekuwa kama bango la shule, kila mmoja anasoma. Unadhalilisha fingerprint za Mungu. Sasa nisikie nikwambie, mchana tuliangalia Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Leo nataka nikupitishe katika mstari wa 9, huo tu mmoja, halafu tufunge. Biblia inasema hivi, Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 9. Waliofika waseme amina. Bado. Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 9, waliofika waseme amina. Biblia inasema, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nini mkutano? Wana nguvu sana kuliko sisi. Nisikilize, funga Biblia yako alafu tutarudi kidogo. Farao akiwa ikulu yake ametulia naongoza, akapokea watumwa wana wa Israeli. Nikupe habari ambayo huenda huijui. Walioingia Misri waliingia wakiwa 70. Watoto wa Yakobo wakiwa 70, 70 tu. Farao anashangaa, naona watu wanaongezeka kila kukicha, wanaongezeka, wanaongezeka, wanaongezeka. Farao akiwa ikulu, baada ya Yusufu kufa, akainuka Farao asiyemjua Yusufu, na kwa sababu hamjui, mchana nimekwambia, sio kwamba hakumjua, alijua habari za Yusufu, ambacho hakikijua ni Mungu wa Yusufu, akamuignore Mungu wa Yusufu, akatumia ramli na matambiko. Nitazame unisikilize. Siku moja akiwa kwenye ikulu yake akipiga ramli kuuliza wana wa Israeli ni akina nani, angalia kituko alichokutana nacho. Wale wapiga ramli wake waliokuwa wamemzunguka. Na ukisoma Biblia inaposema akawaambia watu wake, sio kwamba ilikuwa hotuba anahutubia Misri kwamba jamani hao watu wana nguvu. Watu wake maana yake ni nini? Ni wale viongozi wakubwa wakubwa, wakuu wa mikoa, mawaziri na kadhalika, ni wale wachawi. Unajua Misri mpaka leo hii unavyosoma kule wanapoingia darasani watoto, moja ya vitu ambavyo wanajifunza ni uchawi waliokuwa wanajifunza zamani. Wao ilikuwa ni taaluma, yani kuroga ni taaluma. Sio kwamba ilikuwa ni kitu cha kuficha ficha. Unamuuliza mtu aise, mwenzangu umesoma, sasa nina degree. Degree ya nini? Ya kuroga. Yani ilikuwa ni taaluma kabisa. Sasa anakaa na wachawi, anakaa na wapiga ramli, anakaa na hawa wanajimu watazama nyota, akakaa nao. Siku moja wakiwa wanampigia ramli, akawaangalia wana wa Israeli katika uchache wao, lakini wanaongezeka kwa kasi. Akaona kitu cha pekee kwa wana wa Israeli ambacho ndicho nataka nikuwasilishie jioni ya leo. Unajua ni nini? Biblia inasema wao ni wengi kuliko sisi na wana nguvu kuliko sisi. Si kweli kwamba walikuwa na nguvu kuliko wao, si kweli kwamba walikuwa wengi kuliko wao. Anachokitazama ni hiki hapa. Sisi wanadamu tunatazama nguvu ya mtu kwa nje. Ana pesa, ana uwezo, ni kiongozi, ana madaraka, lakini kwa mtazamo wa kiroho wao hawatazami nje, wanatazama kile alichokibeba mtu. Hiyo ndiyo nguvu yake. Unaniuliza pastor, unamaanisha nini? Farao asingepambana na no. Herode asingepambana na Yesu kitoto kichanga kutaka kukiua kama asingejua kile kilicho ndani ya Yesu. Ndio maana mimi mtu akiamsha vita na mimi, ninagundua hapigani na mimi, anapigana na kile kilicho ndani yangu. Hata wewe tulia kidogo. Kuna watu katikati yetu umewahi kupitia hili jaribu. Unashangaa watu wanakuchukia bila sababu. Yaani unashangaa tu wanakukataa tu. Ukitokeza tu hata kama walikuwa wanaimba, unaona tu wanabonyezana alafu wanakunja mdomo. Unawaza mbona hawa watu sijawahi kugombana nao? Shida sio wewe, shida ni kile kilicho ndani yako. Na wakati mwingine wanaokuchukia wanakuzidi hata uchumi. Wewe ni mlala hoi, umepanga nyumba, hauna nyumba, gari hauna, fedha.
Tishio kwa wanadamu. Kila unakopita wanasema huyu. Sasa Farao akiwa amekaa akaona hicho kitu. Kama utaniruhusu, nataka nikuweke kwenye darasa la hili neno nguvu. Achana na hiyo kwamba wao ni wengi kuliko sisi, nataka nikulete tu kwenye hili neno nguvu. Anasema tena wana nguvu kuliko sisi. Ukisoma hili neno nguvu, sio umoja, ni wingi. Wana nguvu, they have powers. Sasa Wamisri na Wagiriki elimu yao ilikuwa inafanana. Sasa kwa Wamisri na Wagiriki ukisema neno nguvu, walikuwa na aina kuu nne za nguvu. Nataka nikupitisha katika hizo, tukimaliza tunatawanyika. Aina kuu nne za nguvu walizokuwa wanazitambua Wamisri na Wagiriki au Wayunani. Aina ya kwanza ya nguvu inaitwa ischus. Ischus. Hebu tamka ischus. Inaandikwa tu hivyo hivyo kabisa, I S C H U S, ischus au iskus, vivyo utakavyosoma. Hii ni nguvu. Nguvu gani? Ni nguvu ya mwili. Yaani mtu ana uwezo wa kubeba vyuma, anafanya nini? Hiyo ni nguvu. Nguvu ya mwili. Body strength, ambayo hiyo nguvu inaendana na umri wako. Kuna wazee mko hapa, mlipokuwa vijana mlikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa, mnabeba mizigo, mnafanya nini, lakini sasa hivi umri umefika, hauwezi kubeba hiyo mizigo, na hata na mwili wako unaona, ndio maana unaona unaanza kupinda. Mhubiri anasema na wenye nguvu wanaanza kutetema, misuli inachoka, ischus inapungua, nguvu ya mwili. Lakini aina ya pili ya nguvu inaitwa Kratos. Kratos. Jamani, hebu tamka Kratos. Sasa Kratos ni nguvu gani? Kratos ni nguvu ya umiliki. Positional power. Unaposesi nini? Unamiliki nini? Kwa Wamisri na Wayunani hakuna mtu ambaye vitu vyake viliendelea anavyovimiliki kama havina nguvu fulani ya miungu. Misri walikuwa na mungu wa bahari, mungu wa mashamba, mungu wa mifugo, mungu wa mali, fedha, mungu wa kila namna. Sasa hapa Farao anapoangalia anaona nguvu iliyo kwa Waisraeli, nguvu ya kumiliki, kuna kitu cha ziada juu yao. Na mimi nitoe wito ndugu zangu, hivi tukiulizana tulioketi hapa, vitu tunavyovimiliki vinaongezeka kwa nguvu ya nani? Tuna uhakika ni kwa nguvu ya Mungu? Na kama tuna uhakika ni kwa nguvu ya Mungu, tunafanya kile ambacho tunapaswa kukifanya juu yake. Kwa sababu Farao anapoangalia anaona kwa Waisraeli wanamiliki vitu vichache. Ndio, nisikilize vizuri, wanamiliki vitu vichache kabisa, lakini nguvu iliyo katika vile vitu ni ya pekee. Nenda kamuulize Yakobo alipokuwa kwa Labani akafanya kazi ili awe analipwa. Labani akamwambia hivi, kila mnyama atakayezaa mwenye mapacha itakuwa ndiyo malipo yako. Kwa sababu ndani ya mifugo ya Farao, ya Yakobo kuna nguvu ya ziada. Biblia inasema wanyama wote wa Labani wakaanza kuzaa mapacha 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 mapacha, maana kuna nguvu ya ziada. Ndipo Labani alisema no, tunabadilisha. Kila mnyama atakayezaa mwenye mistari mistari na madoa madoa, huyo ndiye wa kwako. Nguvu ile ile ya umiliki ikahama ikaingia kwa wanyama, wakaanza kuzaa wenye madoadoa, wenye mabaka mabaka, wenye nini. Labda anasema ebo, huyu mtu nimfanyeje? Niwaambie ndugu zangu wa Kristo na wasio wa Kristo mnaonisikiliza, swala sio kwamba unamiliki vitu kiasi gani, swala ni kwamba ni nani anayevisimamia hivyo vitu. Nimeshuhudia kwa macho yangu kuna wafanyakazi wanaolipwa mamilioni, lakini wamepanga hata kujenga hawajajenga. Kuna watu wanadunduliza wanapata shilingi kidogo na wamejenga. Shida sio unamiliki kiasi gani, shida ni kwamba nani anayevisimamia hivyo vitu. Kwa hiyo Kratos ni nguvu inayotokana na umiliki wa vitu, vitu ulivyo navyo, hiyo ndio nguvu ya kwako. Lakini aina ya tatu ya nguvu tunayozungumzia mahali hapa, nikupeleke katika hiyo kabla sijaelekea mwishoni. Aina ya tatu ya nguvu inaitwa exousia. Hebu tamka exousia. Wale mnaoandika ni X kabisa, kwa maana ya E X O U S A I A, exousia. Hii exousia ni nini?
Ni nguvu ya mamlaka, nguvu ya utawala. Kiongozi hata kama angekuwa mdogo na wewe ni mkubwa, ile nguvu ya utawala anayo. Ndio maana wanapopita viongozi, sisi hata kama tunaendesha magari yetu humo, utasikia tu wuu, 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 wuu. Sisi tunapaki pembeni magari yetu, wenye magari yao wanapita. Tena kwanza anapopita kiongozi, sisi ya kwetu hatuiti magari, tunaita tu vyombo vya moto, kama ilivyo pasi, kama ilivyo hita, kama ilivyo rice cooker, vyote ni vyombo vya moto. Wao ndio wana magari, wanapita wenye magari yao. Wao hayaangalii speed governor kwamba hapa ni 50, hapa ni sisi wenye vyombo vya moto ndio tumeandikiwa 50. Wao hawaandikiwi. Kwenye 50 wanapita na 120, 240. Muulize jirani yako, una gari, una chombo cha moto? Maana kuna ranks za magari. Mnisamehe bure, ninazungumza tu. Kuna ranks za magari. Kwa hiyo huwa tunasema kuna motor vehicle, kuna apparatus na kuna chombo cha moto. Sasa chombo cha moto ni zile gari ambazo unaweza ukaamka asubuhi imegoma kuwaka, unatafuta watu wanakusaidia kusukuma, au ikikubali kuwaka unaweza ukaamka asubuhi unashusha kioo kimekataa. Hicho ni chombo cha moto. Yaani hicho hakina tofauti na pasi. Kwa hiyo wewe unayemiliki pasi na anayemiliki ile gari msipigane mkwara, wote mna vyombo vya moto. Lakini kuna kitu kinaitwa apparatus. Apparatus ni mbaya zaidi kuliko chombo cha moto. Ni ile ambayo unaweza kukuta kunguni wametagia humo mayai, wametotoa na wala hawana wasiwasi ndani ya gari. Umekaa humo unashangaa kunguni anapiga misele huyo na ni gari. Wala haina shida. Unashangaa kuna yai humo la kuku, kuku aliingia akataga. Apparatus. Lakini motor vehicle ni ile ambayo hawapunguzi speed hata kwenye bumps. Ukiingia anafungua AC. Yaani ukiwa ndani ni kama umo ndani ya nyumba. Hizo ni motor vehicle. Sasa mimi nawaombea wote mmiliki motor vehicle. Mmiliki motor vehicle, sio apparatus. Anyway, rudi kwenye point yangu. Nguvu ya umiliki exousia, au nguvu ya utawala, sorry. Kwa hiyo kiongozi anapokuwa kitawala ana hii nguvu exousia. Farao alipojipima akagundua kwamba lakini mimi mbona kama uwezo wangu wa kutawala ni kama kuna ukomo ndani yake. Alipowapima wana wa Israeli, napo ndipo unisikilize vizuri, akaiona nguvu ya nne ambayo Misri haikuwepo, ambayo kwa Wayunani hawaikuwepo. Hii nguvu inaitwa dunamis. Hebu tamka dunamis. Dunamis ni nguvu, lakini sio nguvu kwa maana ya nguvu. Hii ni unlimited power, ni nguvu ambayo haina ukomo, ni nguvu ambayo haina kizuizi. Na hii nguvu ndiyo aliyoitumia Mwenyezi Mungu alipoumba. Alichukua udongo usiokuwa na kitu chochote, akaufinyanga, akapuliza pumzi na mwanadamu akatokea. Hii dunamis ndiyo iliyotumika alipoumba vitu, alitamka na atokee samaki, akatokea. Ndugu zangu, kwenye dunia hii ukiwa na dunamis, dunamis hainaga vigezo vya kibinadamu. Ukiwa na dunamis unaweza kujikuta uko ofisini hata kama ulikuwa na form 4 ya failure, uko ofisini. Na hii dunamis ndio wengine huwa wanadhani ni uchawi. Kwa mfano, niliwahi kuwa kwenye kanisa moja, wamama wakawa wanalalamika, yule mama ni mchawi, mbona watoto wake wanaolewa tu, ukiviangalia hata shepu havina, sura zenyewe ndo hivyo, rangi nyeusi, mbona vinaolewa? Shida sio vinaolewa, kumbe yule mama ana nguvu ya dunamis. Vile vitoto anavipiga ibada kila itwapo leo. Niwaambie wamama, kabla hujahangaika na wanja na makeup na piko, hangaika kwanza kutafuta dunamis. Kinachomtuliza mwanamume sio ngozi yako, ni nguvu unayoimiliki. Watakuwa wanasema tu, jamani, huyu mama aliolewaje na huyu milionea? Mbona kama makenyewe hakaelewi, kakipita kama kanaenda, kakiinama kama kameanguka, kaliolewaje na huyu mtu? Na wewe waambie dunamis. Hicho tu. Hicho tu. Lakini leo nenda kwenye masaluni, wamama wamejaa huko, wanatafuta nguvu ya muonekano. Nguvu ya muonekano, wanaweka madirisha na mahali pasipotakiwa kuweka madirisha, dirisha liko hapa, dirisha liko hapa, wengine wanatoboa mpaka hapa, wanatafuta nguvu. Na waalika jioni ya leo, tafuta dunamis kwa jina la Bwana. Hiyo ndiyo funga kazi ya kila kitu. Mwanaume akitulizwa kwa dunamis, kondoo akasome. Yaani utaagiza utaona mbele tembea, nyuma geuka, anakuja. Si kuna dunamis? Dunamis hainaga uzee.
Yaani wakati unapozeeka kama una dunamis, ndipo mwanaume anasema alo dia, unazidi kuwa kadogo jamani, jamani nazidi kukupenda. Dunamis. Lakini unazeeka huna dunamis, unategemea ndoa itatulia. Ulitoka kwenu maziwa yamesimama, leo kusimama mpaka uiname kupiga deki ndipo yananyanyuka. Dunamis imeanza kuondoka. Sasa umeanza kuyafungasha tu sindiria tano kama yako buchani, lakini bado yanaanguka. Ukiinama kuokota simu yote yanafyatuka, yanataka kuwa huru. Bila dunamis ndoa itavunjika tu. I tell you the truth. Bila dunamis ndoa itavunjika. Maana kadri siku inavyoendelea unazidi kuonekana kama kituko. Tulipoona ulikuwa ukitabasamu, ninaona kuna mtu anatabasamu. Leo ukitabasamu ni kama umelia. Ukicheka ni kama wanakutumbua jipu. Unaangalia huyu nina kituko gani humu ndani? Wakristo niwaambie, tutafuteni dunamis. Hii nguvu ni ya pekee sana. Sasa sikiliza, Farao alipotazama akaona dunamis. Wana wa Israeli walikuwa na nguvu ya ziada. Na mimi nataka nitoe wito, kesho tuna sadaka ya kumshukuru Mungu. Mali ya mtu aliye na dunamis, Bwana ndiye huilinda, ndiye huitawala, ndiye huiongoza na kupendekezea, nenda kaungamane na hii nguvu ya dunamis. Kama biashara yako ikiungana na nguvu ya dunamis, hata kama itaonekana inafilisika, Mungu atakachokifanya watu wataona kama biashara inaanguka, lakini ukweli ni kwamba atainua kwa wakati wake. Kamuuliza Ayubu alipoonekana kama amefilisika, kama ameishiwa watoto, na Bwana akafanya muujiza, watoto wakarudi na mali ikarudi. Kosa tunalolifanya ni nini? Wana wa Israeli walikuwa na dunamis. Sisi tuna watu makanisani ambao mali zao hazina dunamis. Wengine wamejaribiwa hata wanatumia mazindiko. Nilikuwa nafanya nini visitation, mama mmoja nikakutana naye barabarani, muumini wetu anauza mboga mboga. Ndani ya mboga mboga ametumbukiza mkaa na haya mandurere. Jamani, hii lugha ya ndurere huko inajulikana. Namuuliza mama vipi? Cha kwanza ni kilichofanya nigundua na hivyo ni nini? Ngoja nikwambie. Namwambia sasa mama, afadhali tumekutana, shusha beseni lako nikuombee. Ah, pastor utaniombea siku nyingine. Wanaelewa nguvu mbili hazikai sehemu moja. Utaniombea siku nyingine. Ndio anasema pastor, huku kwetu hauwezi kuuza kitu bila kufanya hivi. Wameweka ndurere na mkaa, eti kuna watu wana macho mabaya wakitazama Chinese, watu wakinunua hazihivi. Kweli macho yetu yamefikia hatua hiyo? Kweli tuna macho mabaya kweli kiasi hicho? Sasa kama kuna wachawi wa kiasi hicho, yani ulinzi ni ndurere, mkaa. Ndugu zangu, ndio Pastor Magembe anasema inahitajika akili iliyofilisika kuamini kwamba unaweza ukalindwa na hirizi. Eti mtu anasema nilipewa kamfupa kanguruwe kakunilinda. Ni heri ungefungiwa linguruwe lizima, huenda hata wachawi wangekuogopa. Kamfupa kanguruwe. Watu wenye dunamis, wana wa Israeli walipotazamwa wakaonekana wameshindikana. Nisikilizeni kanisa niwaambie. Alo, nipungie mkono. Hata niseme kitu cha mwisho mahali hapa. Mna taarifa kwamba hata ninyi hapa mlipo mnaogopeka? Hakuna kitu duniani kinachoogopesha watu, hata shetani anakiogopa kama taifa la Mungu. Ngoja nikupe vidokezo vichache uviangalie. Hata kukaa hapa wiki nzima tunakula bure, tunakunywa bure, hiyo sio nguvu ya pekee. Yaani sisi tulivyo wachache hivi tumekusanya mamilioni, na sio kwamba tunakula kula, tunakula kweli. Yaani tumekusanya mamilioni. I say, jipige kifua, sema najivunia kuwa msabato. Yaani wiki nzima umekaa bure. Mwambie jirani yako bure bila malipo. Yaani wewe ni kula na kupuu, ni kula na kupuu. Wiki nzima mwanaume uko hapa. Kuna watu hawajawahi kupata likizo ya wiki nzima. Waimbaji, wiki nzima unapigaga tu ka makeup wiki nzima. Ndio maana mzeekagi waimbaji. Wiki nzima kama mama kako hapa, yani kenyani kwenye kioo, hata kama ni cha side mirror ila ni kioo. Nikapo tu, kapo, kakitoka hapo neno la Mungu, neno la Mungu, makeup, makeup, neno la Mungu. Katazeeka saa ngapi? Hicho kitu shetani akikitazama anasema no, hawa watu sio wa kawaida. Kuketi wiki nzima tunakula bure sio kitu cha kawaida. Lakini angalia cha pili, eti wiki nzima tunakutana makabila tofauti, watu kutoka tamaduni.
Tofauti, tunaishi wiki nzima bila kupigana, bila mgambo, bila askari. Kawakusanye kule duniani uone, watang'oana meno. Wakusanye wiki moja uone, ukute watakavyokuwa wametandikana. Wiki moja tuko hapa salama, hatuna mgambo. Na watu wanalala humo, hakuna hata anayeogopa. Yaani wako humo tu, yaani kwenye mabehewa tu yaani upepo ukipiga wanarudisha. Hata kama upepo umeletwa na mchawi, ni mchawi amepiga, pu, wanasema huu upepo wa tunduru, wanarudisha. Kumbe ni mchawi. Wana amani wanaomjua Bwana. Wana amani. Wengine wanashangaa usiku wanashtuka, hey, nini? Kuna kitu kilinipapaza. Ni nini? Hakuna kitu. Kumbe nyoka alikuwa anapita. Lakini wana amani. Nyinyi mnavyoangalia hawa mnaamini wanatokea kwenye hayo mahema, mnavyoona hivi, si ni kama wametokea hoteli za nyota tano. Wewe niambie marafiki, ukitoka kwa Mungu unatafuta kufa. Kuna nguvu ya pekee katika kumwamini Bwana wa mbinguni, na kila kitu unachokihitaji kikiunganishwa na Mungu wa mbinguni, wana amani wanaomwamini Mungu wa mbinguni. Ndipo wanapenda kutoa kisa hiki ninapomalizia. Kijana mmoja alipogundua nguvu ya dunamis, yeye akachaguliwa kwenda jeshini. Maskani mlioko hapo mnaweza kuelewa, niwaambie nipita pita kule. Akachaguliwa kwenda jeshini, ameenda jeshini, akafika kule na dini yake, hasa mimi ni Mwadventista, akawa anabeba vitabu kama huyo mwinjilisti, anawapelekea watu, we kitabu hiki hapa. Wakamuonya, wakamwambia jeshini hatuna dini. Akamwambia wewe hamuijui nguvu ya dunamis. Kesho yake uinjilisti tena, kesho yake uinjilisti tena. Wamemwadhibu, wamemwadhibu, hakubali. Siku moja ya Sabato, mwanaume akamwambia kiongozi wa kile kikosi chake, naenda kanisani. Wakamwambia sawa, na sisi leo tutakutengenezea cha kutengenezwa. Mwanaume akaenda kanisani. Ametoka kanisani anaimba nyimbo zake, twende kwa Yesu mimi nawe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona. Sikia hapo kaneno, takata sana, hata kama ungeishia hapo, mioyo ikitakata. Sasa yule kijana anaimba, anarudi, anakuta maaskari wote wamepanga mstari hapo, wote wamemiminika, wamesimama. Walipomuona ndipo akaamrishwa, hey! Wote wakatulia. Akaonyeshewa, njoo huku kabla hujaenda kambini. Mwanaume akaja, akasema unatoka wapi? Kanisani. Unajua niwaambie ndugu zangu, msiogope kutetea imani yenu. Kanisani. Anambia hatukukuonya kwamba huko hakuna dini? Akasema ninalijua hilo, lakini nguvu iliyo ndani yangu haiwezi kunifanya nitulie. Akasema sawa. Kwa hiyo akasema mimi Yesu siwezi kumwacha. Alipotamka Yesu, hasira za kiongozi wao ni kama zikawaka. Akamwambia leo na ieleweke huyo Yesu wako ni nani. Kiongozi akashika mfukoni, akachukua ufunguo, akamtupia. Ule ufunguo ulikuwa ni wa gari masemi haya ya jeshi. Akamwambia wewe si una Yesu, kaendesha hilo semi, kalipaki kule tunakopaki masemi. Kijana akasema jamani, si mnanijua mimi sijawahi kuendesha hata pikipiki sasa hivi. Ndo leo Yesu wako akusaidie kuendesha. Walipotamka Yesu wako, kijana akasema leta ufunguo. Kijana akaingia kwenye gari. Watu ni kama wanacheza. Ngoja tuone. Kijana akawasha gari hiyo. Gari hiyo. Wanasema huyu ataenda kuua watu. Gari hiyo. Akafika kaipaki kama na miaka 50 anaendesha gari. Alipopaki ile gari akageuka. Ngoja niwaambie, hakuna raha kama kurudi kwa maadui zako Bwana akiwa amekufanyia muujiza. Kuna wakati unarudi mpaka unajua ndio maana hata Petro alizama. Unajua kilichomzamisha ni nini? Waliona bahari hiyo, bahari imesukuma. Baadaye Petro anasema mwamba niruhusu nije. Ndio Yesu anasema tembea. Mwanaume akakanyaga. Akanyaga. Amafara. Amafara. Kuna wakati Bwana anakufanyia makubwa mpaka unaona walio nyuma yako ni kama mafara. Huyu kijana anaposhuka kwenye gari amepaki. Kwa kweli hata yeye hajui ameendeshaje, ila anachokijua amepaki. Anaporudi akakuta wanajeshi wote wamelala chini.
Ndipo naye anapigwa butwaa, anasema nini tena kimewatokea? Yule kiongozi wao anatoa machozi, anasema kijana, tunamhitaji Yesu wako. Anasema na nyinyi tena? Anasema ndio. Ndipo yule askari kiongozi wao anasema sisi kinachotuliza sio kwa sababu umeendesha gari, hiyo miujiza inawezekana. Kinachotuliza ni hiki, hiyo gari tuliyokuwa tumepaki tulikongoloa injini, tumeshangaa gari kutembea bila injini. Imetembeaje gari bila injini? Ndio kijana anasema haina nini? Haina injini. Anasema mwambie jirani yako dunamis. Gari kaondoka bila injini, kaenda akapaki haina injini. Anasema mnanitania. Kijana anaenda kwa haina injini. Iliungurumaje? Ilitembeaje? Sielewi. Dunamis. Kuna wakati shetani anajua nguvu ambayo tumepewa na Mungu, anairudisha kwa kutufungamanisha na vitu vya ovyo kabisa. Unajua kadri unavyoitolea mali yako, unaalika nguvu ya pekee katika hiyo mali yako. Hiyo nguvu inakuja. Sasa mchawi ajipitisha kwenye duka lako, duka la mtoaji. Anapita saa ngapi? Dunamis. Nikuuliza jirani ya jioni ya leo, hiyo nguvu unahisi nyumbani kwako ipo? Yaani wewe ukijitazama, dunamis, hiyo nguvu nayo kwenye biashara yako dunamis ipo? Kama dunamis ipo, mbona wateja wakisahau chenji unaruka nayo? Unasema Bwana amefanya muujiza. Wewe kiongozi wa kiserikali ulioko mahali hapa, unadhani hiyo nguvu ya dunamis unayo? Mbona ukitikiswa kidogo Jumamosi unaacha kuja kanisani unakwenda kwenye vikao? Miaka ya Mwalimu Nyerere, kuna mkuu wa wilaya mmoja aliwahi kufanya tukio. Wengi hasa wazee mnajua hilo tukio. Mwalimu Nyerere ametangaza nitakuja kutembelea wilayani kwako siku ya Jumamosi. Yule mkuu wa wilaya ni Mwadventista, akampigia simu mkuu wa mkoa, akamwambia sikiliza rafiki, nimefanya maandalizi yote, nimeweka sawa kila mipango, nimeandaa kikosi cha kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini mimi, Bwana Yesu apewe sifa, lakini mimi siku ya Sabato nitakuwa kanisani. Mkuu wa mkoa akasema tayari, tayari, huyu shafukuzwa kazi. Kwa kweli mkuu wa mkoa akaenda akachongea, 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 akamwambia sikiliza mheshimiwa, huyu mtu amesema ataandaa kila kitu ila hata kuwepo. Mwalimu akacheka akasema, sasa ngoja tutamuona. Jumamosi imefika, mwanaume yuko viti vya mbele. Halafu cha ajabu na simu zote amezima. Vikosi vinampokea mheshimiwa rais. Jamani, naongelea mheshimiwa rais, sio mjumbe wa mtaa. Mheshimiwa rais. Vikosi vimempokea. Mheshimiwa rais anauliza mkuu wa wilaya hii yuko wapi? Ndipo mkuu wa mkoa anasema mheshimiwa rais, kama nilivyokuambia, eti yuko kanisani. Anasema mna uhakika? Ndio. Kanisa lake liko wapi? Mahali fulani. Mpigieni simu. Wanapiga. Ndipo kakatokea kale kamama. Sorry, the number you are calling is currently not reachable. Kale kana kera, kama unayempigia una shida naye ya lazima. Kana kera sana. Wakarudia, ise, rudia tena. Sorry, the number you are calling. Samahani, ndugu mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tena kanatanguliza samahani kama ni kakarimu sana. Ndipo mwalimu anasema kuna anayefahamu kanisa lake lilipo? Ndio, twendeni. I say, unajua wewe hapo mpaka hapo haujaona Mungu amefanya nini. Muujiza wa kwanza mpaka hapo Mheshimiwa Rais amefika kanisani. Na akifika rais hafiki peke yake. Unajua ukimwalika rais maana yake ni kikosi, ni sawa na kumwalika Yesu. Ukimwalika Yesu haji peke yake, ana mitume 12. Hata nyinyi mnaosema Bwana karibu chakula, Bwana tunakualika ule nasi. Haji peke yake. Popote unapomwalika Yesu hajawahi kuja peke yake hata kidogo. Ana majeshi ya kutosha. So when you say na kualika kwenye chakula cha leo, make sure umeandaa cha kutosha, maana haji peke yake. Sasa mwalimu akaingia kanisani. Wanashangaa kanisa, wanaona majeshi hayo. Nini? Mwalimu huyo hapo. Ndio baadaye wanashangaa mwalimu anapita yeye mwenyewe anakwenda mpaka kwa viongozi, namtafuta fulani. Ah, fulani wala hana muda, amekaa. Mwalimu anamuita, wanaongea hapo nje, wewe mbona tumekupigia simu? Sasa mwalimu, nikiwaga kanisani Sitakagi shida, naongea na baba yangu. Yale maneno mwalimu alikuwa anasikia kama wembe unapita kwenye maisha. Anasema siku ya Sabato mimi huwa naongea na baba yangu. Kwa hiyo mpaka sasa ni kama mnanikatisha mazungumzo niliyokuwa nayo. Mheshimiwa, maandalizi yakoje kule? Ni kweli yako vizuri, lakini wewe haupo, nisamehe. Ni kama kawaida yangu Jumamosi huwa niko kanisani. Mwalimu akarudi ndani, akawashukuru, akaondoka mpaka kwenye mkutano. Anapofika anamwacha mkuu wa wilaya kanisani, mwalimu yuko mkutanoni. Anamaliza hotuba akasema, kwenye mkoa huu mtu pekee anayefaa kuongoza huu mkoa ni yule mkuu wa wilaya. Kuanzia leo atakuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa rudi kwa mkuu wa wilaya. Niwaambie ndugu zangu, I'm not motivating you. Nataka kuambia kuna nguvu tumeipoteza. Hiyo nguvu tumeipoteza sana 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 sana. Kama tungeidai, wafanyabiashara wadogo mkao waaminifu, hata kwa ile 500 ndogo mkao waaminifu, kuna nguvu ambayo ingetokea msingeamini. Viongozi mlioko hapa, kwa level yoyote ulionayo ambayo Bwana amekuteua katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mngekuwa waaminifu mngepanda juu. Maana Bwana anataka watu waaminifu wapande wakasaidia serikali zetu. Hata serikali zinataka watu waaminifu, wanahitajika waaminifu. Lakini ndio ninyi Waadventista mnaposikia kuna mkutano wa viongozi wakubwa, mama ametuita, mkuu wa mkoa ametuita, wanapokunywa pombe na unajiingizamo, wasinione mshamba. Simameni tuombe. Marafiki mlioketi, mliosimama mahali hapa, katikati yetu kuna mtu ambaye amesikia sana habari za Yesu, lakini ni kama hakuwahi kuelewa vizuri. Nisikilize hili tangazo. Biblia inasema yeye akiwa upande wetu. Kwa nini niseme kwa maneno yangu? Si ni Biblia inaeleza mahali hapo? Naomba tuisome mahali hapo ukiwa umesimama namna hiyo. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, 8:31 anasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Eti wana makamba, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Hakuna aliye juu yetu. Hayupo aliye juu yetu. Mungu tunayemwamini. Nataka niulize mtu mmoja katikati yetu. Kuna wakati imani yake inalegea, ni kama hamuelewi Mungu, mara ajiambatanisha na nguvu zisizokuwa za Mungu, mara aingie huko apotee na kuletea habari njema. Yuko Mungu anayetaka kupatia nguvu ya pekee, na hiyo nguvu haiangalii ubora ulionao, haiangalii muonekano wako. Ikiamua kukuinua, inakuinua bila kujali vigezo vyako. Yusufu aliinuliwa kutoka gerezani akawa waziri mkuu. Musa aliinuliwa kutoka kwa mchunga kondoo akawatoa wana wa Israeli Misri. Watu waliokuwa chini wanainuliwa na hii nguvu. Watu waliokuwa wamedharaulika wanainuliwa. Na kama katikati yetu kuna mtu ambaye amechekwa sana, amedharauliwa sana, anahitaji hii nguvu ya Bwana imfanyie maajabu, huyo naye namuita leo, jioni ya leo, Jumamosi tuna ubatizo. Nani anayesema Mungu, nataka niungane nawe, nahitaji dunamis, nguvu isiyokuwa na kizuizi, unlimited power. Ninahitaji, nataka nibatizwe katika jina lako, nataka nikupokee katika jina lako, uwe pamoja nami. Nahitaji nguvu katika biashara yangu, nguvu katika kazi zangu, nguvu katika ofisi yangu. Yuko huyo mtu mmoja anayesema niko tayari siku ya Jumamosi kumkiri huyu Mungu naye mhubiri kwa njia ya ubatizo. Anyoshe mkono pamoja nami. Huyo mtu kama yuko katikati yetu, na anyoshe mkono pamoja nami. Nyosha tu kwa ujasiri. Unasema mimi niko tayari, hata kama yuko mmoja, tuko tayari kuomba kwa ajili yake. Nasema niko tayari kwa ajili ya ubatizo siku hiyo ya Jumamosi. Ninahitaji hii nguvu. Haijalishi ni mgeni, ndio umekuja leo au umekuwa kanisani kwa muda mrefu lakini haujabatizwa au ulirudi nyuma, unahitaji kumrudia Bwana kwa ubatizo. Ninamhitaji mtu wa namna hiyo. Na anyoshe mkono pamoja nami. Na anyoshe mkono pamoja nami. Mahali alipo ni dakika chache sana. Mungu akubariki sana rafiki. Mungu akubariki sana. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Nina dakika chache za kuita uwito. Mtu anasema namhitaji huyu Mungu, namhitaji huyu Mungu. Wachungaji, mnaweza kunisaidia kuja na yule rafiki? Aje hapa tuombe pamoja naye. Nyosha mkono rafiki yangu. Hawa watu wa Mungu wakupokee, uje nao mahali hapa. Njoni naye.
Njoni naye mahali hapa. Je, yuko mwingine katikati yetu? Wageni mlioko mahali hapa, kama kuna zawadi tunaweza kuwapatia leo, ni hii zawadi ya kumpokea huyu Mungu, Mungu ambaye anabadilisha maisha ya wanadamu. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Tuko tayari leo kuomba kwa ajili yako. Nyosha mkono mahali ulipo. Asante sana madam. Naomba mtu mmoja mwingine, wachungaji, mje na yule madam mahali hapa. Njoni naye, msindikize tu kuja mahali. Nyosha mkono dada yangu, nyosha mkono. Asante sana. Je, yuko mwingine? Yuko mwingine katikati yetu ambaye anasema nami ni miongoni mwao? Naomba Bwana, niko tayari kupokea kwa ajili ya ubatizo. Anyoshe mkono wake. Anyoshe mkono wake mahali alipo. Na ni mwingine mahali alipo, nyosha tu mkono wako. Na dakika chache za kuita wito huu. Tunahitaji nguvu, dunamis, dunamis kwenye ndoa yako. Wamama mlioko mahali hapa, kama hujabatizwa, ningekuwa ni mimi ningemwalika Yesu kwenye ndoa. Hakuna kitu leo kinachotuliza ndoa kama dunamis ikiingia kwenye maisha yako, mwanaume anatulia. Tunahitaji dunamis. Yuko wapi mwingine? Mungu akubariki sana dada yangu. Wachungaji, tumweskoti hiyo dada aje. Je, yuko mwingine katikati yetu? Mungu akubariki sana. Tembeni tu muje. Njoo tu mahali hapa. Na ngoja niwaambie, asante sana pianist. Hebu tuliza kidogo, kuna kitu hapa nataka nikiseme. Nisikilizeni mnaonisikiliza, mnaotembea kuja kubatizwa na wale mnaonisikiliza. Dunia ya leo hatuna mtetezi wa kibinadamu. Walionisikia waseme amina. Nairudia kwa mara ya pili, hakuna mtetezi wa kibinadamu dunia ya leo. Jifungamanishe na Mungu, ndiye mtetezi wako peke yake. Yeye anakuona unapolia kwenye umaskini wako, anakuona unapolia kwenye mateso yako, anakuona unapoumia kila kona, anakuona, na muda sio mrefu anakuandaa suluhisho la matokeo yake. Anataka lete suluhisho la matatizo yako. Niulize, kuna mtu katikati yetu, nyinyi mliojitoa kwa kubatizwa, Mungu awabariki. Sasa msimame upande huu mkiwa mmetazama huko. Simameni tu hapa marafiki zangu, simameni tu mahali hapa. Nataka niulize, katikati yetu kuna mtu anasema ni kweli mimi nilishabatizwa, ni kweli mimi ni muumini, lakini mbona kama hii nguvu kwangu inapelea? Kuna wakati napata mashaka hata kwenye kazi zangu. Kuna wakati ni kama ninamchanganya Mungu na vitu vingine. Kuna wakati sijaiona hii nguvu ninaihitaji kwenye maisha yangu. Wana wa Israeli walipotangaza nguvu ya dunamis, Farao alitikisika, aliogopa. Mapepo ya Misri yalielewa kuna Waisraeli katika nchi ya Misri. Ni nani anayesema Mungu, hiyo nguvu na mimi nahitaji kwenye kambi hili, na kama ishara ya kwamba nahitaji, kesho namfanyia Mungu muujiza kwenye matoleo yangu, aungamanishe kazi zangu na dunamis. Kama yupo ajongee aje mahali hapa. Ndio nimeshaita hivyo, kwa kweli sitakuwa na muda wa kushawishi. Yule ambaye anasema Bwana, nahitaji kuungamanishwa nawe, na atembee mahali hapo aje, na unuie kutoka moyoni mwako, na uamue kutoka moyoni mwako. Mimi muda ungetosha ningewapa visa vyangu vingi sana jinsi ambavyo nimeiona nguvu ya dunamis. Nimeiona sana, nimeiona sana kwenye maisha yangu. Ndio maana kama kuna masomo ninayapenda ni masomo yanayozungumzia nguvu ya Mungu. Unlimited power. Nguvu ambayo haina kizuizi, nguvu ambayo haijawahi kukingwa na mtu yeyote. I said, duniani ukitafuta watu wanaotembea kwa kujiamini ni pamoja na mimi. Yaani duniani ukitafuta watu wanaotembea kwa kujiamini ni pamoja na mimi. Mimi hata kama ungeniambia hii hapa ni sumu, kuiamini mpaka iniue, na ikiniua usitangaze kwamba umeniua wewe, ni Mungu ameruhusu nilale. As long as nina fingerprint za Mungu, hata kama magari yatapata ajali, nitaendelea kuinuka, maana bado kuna alama za vidole za Mungu. Lakini hata wewe hakikisha umwangushi Mungu. Tunamwangusha sana Mungu, sisi ni wa thamani sana. Hebu jiangalie alivyokuumba kwa gharama. Eti akashuka akagusa udongo kwa ajili yako. Lakini angalia vituko tunavyovifanya ndugu zangu, havifanani kabisa na mamlaka tuliyopewa, havifanani hata kidogo. Vituko vingi mno, michezo ya ajabu. Ni sisi wenyewe, mali tumepewa tu kama sisi ni kama kipitisha baraka tu. Lakini angalia tulivyo waaminifu. Kwa maneno haya, wafugaji mlioko hapa, ungamanisheni mifugo yenu na dunamis. Kesho mlete mifugo mahali hapa. Wafanyakazi mlioajiriwa, ungamanisheni ofisi zenu na dunamis. Wale wafanyabiashara, ungamanisheni biashara yenu na dunamis. Wanaosema Mungu nisaidie, waitikie kwa kusema amina. Baba yetu wa mbinguni, Na mashetani na wachawi na wasihiri waliomzunguka wakatetemeka, wakasema hawa wana wa Israeli wana nguvu kuliko sisi. Natamani sauti hiyo ikasikike mahali hapa Tunduru, watu wakaseme hawa watu wanaokuabudu wewe wana nguvu kuliko wao. Hata hivyo tumeishuhudia hii nguvu. Si rahisi kutulisha juma zima tukiwa tumekaa tu, si rahisi. Si rahisi siku 52 kwa mwaka tunakaa bila kufanya kazi siku nzima, sio jambo dogo, lakini hatulali njaa, hatupungukiwi. Hiyo ni ishara ya dunamis. Sasa ninakuomba kwa ajili ya mkutano huu. Kuna watu ambao wamesema wako tayari kuunganisha nguvu, kuunganisha kazi zao na dunamis. Ninajua kuna watu wangekuwa wameshaendelea zamani, lakini mikosi na nguvu za giza zinawapiga teke kila itwapo leo. Leo kwa sababu wameamua, nguvu yako inaogopesha ikaungamana na kazi zao. Kuna mtoto wako ambaye ofisini wanamfanyia figisu, wanatamani kumfukuza kazi, anakutana na vijembe. Leo akaungamane na wewe Mungu wangu. Niombe kwa ajili ya kundi hili waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Wabatize tangu sasa kwa maji ya mbinguni, wabatize tangu sasa kwa Roho Mtakatifu, watunze maisha yao mpaka siku ya Jumamosi watakapobatizwa. Sifa na utukufu vikurudie wewe. Ndani yao ibua vipawa vya pekee, ndani yao inua maono makubwa, hata watu wakashangae na kusema huyu Mungu mliyempokea ni wa namna gani? Mbona mmekuwa wa tofauti? Wafanye hivyo Mungu wangu. Kesho ifanye kwa siku ya maajabu. Utubariki sasa. Baraka hizi kwa kweli zikaanze na mimi na nyumba yangu, pia na mkutano uliosimama mahali hapa. Wengine ni wagonjwa katikati yetu, hawaamini kwamba watapona, wameshatangaziwa kwamba wewe ni wakufa. Jioni ya leo ile nguvu dunamis ipitishe kimya kimya. Mungu wangu, ninakuomba kwa kukusihi, ipitishe kimya kimya. Mguse yule mama aliyetangaziwa magonjwa yake hayaponi. Mguse yule baba aliyeambiwa magonjwa yake hayaponi. Mguse yule dada aliyeambiwa hatokaa aolewe kabisa na miaka yake imeenda. Mguse na mtangazie muda sio mrefu atapata mwenzi wa maisha. Mguse yule kijana aliyeambiwa hataajiriwa, hatapata kazi. Mguse na watu wakashangae kuona amepata kazi. Mguse yule rafiki ambaye ana miaka mingi hana mtoto na amekata tamaa, mwambie bado kuna muujiza wa mwisho umebaki kwa ajili yake. Lifanye hilo kwenye kambi hili. Asante Yesu. Asante Yesu. Tumeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu abariki sana. Amina.
Tunapomaliza ibada, niwakaribishe Tunduru SDA kwa ajili ya wimbo, na kisha baada ya wimbo huu nitamkaribisha mwenye mkuu wa kambi. Karibuni sana.